Uhali gani mwanamichezo na mtazamaji wa Mlacha Media, karibu tena tuweze kujuzana zile taarifa ambazo zinaendelea kujiri katika upande wa kimichezo, hasa katika uga wa kitaifa, lakini pia bila kusahau katika uga wa kimataifa. Hii ni Mlacha Media na jina langu ni Innocent Mlacha, na jambo kubwa ambalo nimeweza kuandalia siku ya leo ni kuhusiana na mchezaji ambaye alikuwa anakipiga kunako klabu ya Azam FC, wanalambalamba hawa kutokea kule Chamazi jijini Dar es Salaam. Na bwana, kulikuwa kuna tetesi akihusishwa mchezaji huyo ambaye alikimbilia kule nchini Algeria kunako klabu ya MC Alger. Mchezaji huyo alikuwa akihusishwa sana kuweza kujiunga na miamba wa hapa nchini Tanzania. Hawa si wengine ni Da Young Africans, wananchi the Citizen hawa kutokea pale katika viunga vya Twiga na Jangwani. Na mimi nipo na full details kuhusiana na mchezaji huyo Kipre Junior, winga hatari kweli kweli. Lakini cha msingi kwa wewe ambaye unaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama huja subscribe, ni kusihi tu ubonyeze maandishi yaliyoandikwa subscribe, na moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia ya Mlacha Media. Na mimi kama kawaida, kazi yangu ni moja tu, kuhakikisha kwamba zile taarifa zote ambazo zitakuwa zikijiri ama zikijitokeza kunako upande wa kimichezo, mimi nakuwa nakuletea hapa katika kambi ya Mlacha Media. Bwana, ifahamike kabisa Kipre Junior ndo mchezaji ambaye aliibuka kuwa na asisti nyingi katika msimu uliopita wa NBC Premier League akiwa anakipiga kunako klabu ya Azam FC. Alicheza mechi 28 katika ligi kuu na akafanikiwa kufunga mabao 9, lakini pia akafanikiwa kutoa pasi za mwisho kwa maana ya asisti 9. Kwa hiyo alikuwa na mchango wa mabao 18 katika michezo 28. Kwa hiyo unaona hapo ni mechi 10 tu, labda unaweza kusema kwamba ndo hakufanikiwa kutoa msaada kwa timu yake kwa maana ya kutoa pasi za mwisho assist, lakini pia kwa maana ya kufunga. Bwana Kipre Junior alikuwa akihusishwa sana kuweza kujiunga katika viunga vya Twiga na Jangwani kwa maana ya kujiunga na miamba wa hapa nchini Tanzania, mabingwa wa muda wote wa hapa nchini Tanzania. Hawa ni Da Young Africans. Lakini mchezaji huyo baada ya msimu kumalizika, msimu wa 2023 2024, akaweza kujiunga na miamba wa kule nchini Algeria MC Alger, na wanasema kwamba usiyemtaka kaja. Bwana Kipre yule ambaye wananchi walikuwa wanatamani aweze kukipiga kunako klabu hiyo ama klabu yao, akaenda kule nchini Algeria na wamepangwa kundi moja kunako michuano ya CAF Champions League katika hatua ya group stage kwa maana ya hatua ya makundi. Kipre Junior atakuwa akivaa uzi wa MC Alger akiwakabili Da Young Africans, timu hii ambayo iko chini ya kocha Gamondi, kocha ambaye anafahamika na anasifika kwa mbinu zake sana uwanjani. Lakini pia hiyo pia haijaua tetesi kwamba Kipre Junior baada ya kujiunga na miamba hao kule nchini Algeria kwa mkataba mrefu wa takribani miaka 4, lakini bado miamba hao wa Twiga na Jangwani bado wanahitaji saini ya mchezaji huyo. Na baada ya kuondoka Jezi Lukapel Moloko ambaye alikuwa ni raia wa Kongo, bado Young Africans wanaona kwamba bado hawajapata winga ambaye ataweza at least kutoa kile kitu ambacho alikuwa anakitoa Jezi Lukapel Moloko wakati alipojiunga na miamba hao, kipindi ambacho Jezi Lukapel Moloko alikuwa ana kiwango bora kweli kweli. Kwa hiyo wananchi bado wanamhitaji Kipre Junior kwa udi na uvumba, lakini hiyo haiondoi uwepo wa Kipre Junior ndani ya MC Alger. Mpaka hivi sasa Kipre Junior bado ni mali ya MC Alger na atakuwa akiwakabili Young Africans kunako hatua ya makundi. Bwana, mpaka kufika hapo mimi sina la ziada. Jina langu ni Innocent Mlacha na hii ni Mlacha Media. Lakini cha msingi kwa wewe ambao unaendelea kuifuatilia Mlacha Media, usisahau ku subscribe kama bado hujasubscribe. Njia ni moja tu, kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe na moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia ya Mlacha Media. Lakini pale mjini Instagram napatikana kama Innocent Mlacha, lakini pale Facebook unanipata kama Inno Sports, na kule pia nakuwa nadondosha pia taarifa mbalimbali za kimichezo. Bwana.